Kazi kubwa ya Mungu ambayo mnaifanya. Kwa hiyo kazi inayofanywa na kanisa ni kazi inayopaswa kuigwa, ni kazi ambayo inapaswa kupewa nguvu, na ni kazi ambayo sisi kama serikali hatuna sababu ya kuwa nyuma ya haya ambayo nyinyi wenzetu mmeanzisha. Miaka 25 ambayo leo tunaadhimisha na 17 tunayoadhimisha katika klasta yetu ya Mwanza, naamini inaunganisha kazi nyingi na kubwa ambazo serikali pia inaendelea kuzifanya. Huko uboreshaji mkubwa wa mazingira ya upatikanaji wa elimu. Tunazo changamoto nyingi katika swala zima la malezi na makuzi ya watoto wetu katika jamii, lakini pia tunapitia changamoto nyingi za upungufu wa maadili katika jamii zetu. Haya yote kanisa naamini mmeyaona, na ndio maana mkaamua kutengeneza programu nzuri yenye lengo la kuturudisha kwenye mstari, na kwa kufanya hivyo tunaamini sasa tunaenda kutengeneza kizazi ambacho kinajitambua.
Tafsiri yangu ya mtoto, neno mtoto, herufi hizo ngapi? Tano. M T O T O. Tafsiri yangu ni hii: mtu wa thamani aliye na ndoto na talanta kwa kesho. Wengine huwa tunawaona watoto kukomea leo tu, lakini hatuoni miaka 25, miaka 30, miaka 40, miaka 50 ya watoto. Na kwa sababu hiyo ni muhimu sana kumwangalia mtoto miaka 70 ijayo atakuwa nani, atafanya nini, na ndoto zake zitatimia vipi. Na kwa sababu hiyo lazima tuanze sasa hivi. Sasa igizo hili limetusaidia sana kuangalia hawa watoto walikuwa wana ndoto zilikomea njiani, wengine walikuwa wana ndoto walizitimiza hizo ndoto zao miaka mingine baadaye. Sasa wito wangu ni kwa serikali, lakini wito wangu ni kwa kanisa, kwamba Mungu atusaidie sana, hasa sisi tulio viongozi, kuweka vipaumbele kwa watoto wetu, kuwasaidia watoto wetu na kuboresha mazingira yetu, kuunga mkono huduma hizi zinazotolewa na Compassion mahali popote pale, ili kusudi tuweze kuunda taifa lililo imara na thabiti, lakini pia vile vile tuweze kuunda kanisa lililo imara na thabiti katika maisha yetu. Na Mungu atubariki. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunapoadhimisha miaka 25 ya huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana, lakini vile vile miaka 17 ya huduma hiyo kwa makanisa yaliyo na ushirika wenza na shirika la Compassion International Tanzania kwa mkoa huu wa Mwanza. Shirika la Compassion International Tanzania ni shirika la kimataifa na liko katika mabara matatu: bara la Asia, bara la Amerika ya Kusini pamoja na bara la Afrika. Na katika nchi ambazo zimo katika bara la Afrika, Tanzania ni miongoni mwa nchi hizo. Na kwetu Tanzania, shirika hili la Compassion International Tanzania lilianza shughuli zake mnamo tarehe 30 ya mwezi Aprili mwaka wa 1999 mkoani Arusha. Na ndio hii leo tunatimiza miaka 25 ya shirika hili la Compassion International kwa hapa Tanzania. Na wakati shirika hili linaanza, tulianza na ushirikiano na makanisa 10 kule mkoani Arusha. Na tokea hapo, kwa neema ya Mungu na kwa ushirikiano mzuri tunaopata kutoka katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shirika hili limeendelea kujipanua kutoka makanisa hayo 10 ambayo limekuwa likifanya nao mashirikiano na hadi sasa kufikia makanisa 550 katika mikoa 21 Tanzania bara. Shirika la Compassion International Tanzania Kwa ushirikiano huo, kwa sasa linawahudumia watoto na vijana zaidi ya 120,000. Mkazo wetu ni kuwahudumia watoto wahitaji ili baadaye kwa neema ya Mungu waweze kuwa watu wazima wanaojitambua, wanaojitosheleza na watu ambao wataifaa jamii yetu ya Tanzania na kuwa chachu ya maendeleo kwa taifa letu.
Tunaona kwa miaka 25 ambayo tumeweza kuwepo, tumeweza kupata matokeo yale ambayo tulikuwa tunatarajia, ikiwa ni kuona kuna vijana tayari wana utoshelevu wa kiuchumi, kuna vijana ambao wana ustawi wa afya zao, kuna vijana ambao wamekuwa kiroho na wanaendelea vizuri, na wapo kwa kweli ambao wanafanya kazi zao vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini makanisa pia ambayo tumekuwa tukifanya nayo kazi, tunaona namna ambavyo yamepiga hatua za kimaendeleo, hatua za kiroho. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa miaka 25 ya huduma, na hasa katika mkoa wetu wa Mwanza tumekuwepo sasa kwa miaka 17, na unaweza ukaona matokeo ambayo yapo kwa vijana wetu na kwa makanisa. Ni jambo ambalo linapendeza na la kumshukuru Mungu kwamba makanisa sasa yamepiga hatua na vijana wamefanikiwa. Wako vijana wamemaliza vyuo vikuu, wameajiriwa kwenye taasisi mbalimbali, wapo vijana ambao wamejiajiri wenyewe kutokana na mafunzo ambayo wanayapata walipokuwa kwenye program. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa miaka 17 huduma Mwanza na miaka 25 ya huduma kwa upande wa nchi nzima ya Tanzania. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ilikuwa ni malezi bora, ulinzi kwa ulinzi wa mtoto. Tunaihamasisha jamii katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na changamoto ya ukatili kwa watoto, mimba za utotoni kwa watoto. Ni vizuri kabisa jamii ya Kitanzania kumpa nafasi mtoto na kumlinda mtoto na kuhakikisha tunawekeza katika swala zima la malezi, kwa sababu tunapokuwa tunadili na watoto na vijana tunaandaa Tanzania ya kesho. Tusipowekeza kwa watoto kwenye masuala ya malezi bora kwa watoto, kwenye masuala ya ulinzi wa mtoto, hatuwezi tukafikia ile ndoto ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya hawa watoto. Kwa hiyo tujitahidi kama jamii, kama Watanzania na serikali na wadau wote kuhakikisha swala la ulinzi na malezi bora kwa watoto tunavipa kipaumbele.